Katika mataifa ya wenzetu, wenzetu wanapenda sana mtu ambaye anafikiria nje ya elimu. Yaani wewe unakuwa unafikiria nje ya elimu.
Yes, kweli kabisa.
Kinachofanyika pale Ukraine, kinachofanyika pale Mashariki ya Kati ni kwamba watu sasa wanatumia teknolojia, wanatumia teknolojia sana sana, au pia vile vile wanatumia akili zao binafsi kwamba sasa hebu wametufanya hivi, ngoja tuwafanye hivi. Kwa mfano hiyo Oktoba 7 2023, baada ya Hamas.
Ndio,
Unajua akili ina mwisho. Akili mwisho, akili huwa ina mwisho, ufahamu ndo huwa haunaga mwisho.
ndiyo, ndiyo.
Yaani ile akili ya darasani, watu ambao wanaisoma soma ile, nimepata hivi na hivi, ile inakuwa na mwisho, sababu umeishia form 4. Maana akili wewe uwezo wako utakuwa ni mwisho wa form 4 pale.
Ndiyo, ndio mwisho wako.
Ndio mwisho, sio akili umepewa hiyo. Na kwenye akili sasa, Mwami Lokoko anakuambia kuna akili, kuna vitu viwili kwenye akili. Kuna utofauti wa sisi wote. Kila mtu ana akili ila utimamu ndo tumetofautiana. Utimamu. Wako watu wana akili lakini sio timamu. Na wako watu wana akili lakini ni timamu. Kwa hiyo tumetofautiana. Maana kuna msomi aliyesoma sana, alafu kuna msomi aliyeelimika. Sasa wengi wamesoma ila hawajaelimika.
Sana.
Yaani kwamba kile ulichokisoma aliye kuzungumza nani alisema, nani alizungumza huyu? Alisema kwamba msomi aliyeelimika ni yule ambaye anaweza akatumia elimu aliyoipata darasani kuleta mabadiliko makubwa kwenye maeneo ambayo anaishi. Yaani wewe kwenye jamii.
Kwenye jamii.
Kuna mmoja alisema hivi kwamba msomi ni yule ambaye anaweza akageuza ile elimu aliyoipata akaigeuza kuwa hela. Na hapo ndio shida. Hapo ndio shida. Yaani elimu uliyoipata usiajiriwe popote. Ile elimu uliyoipata uigeuze kuwa hela.
Ndiyo.
Hapo ndio shida. Kwa hiyo Mudiso,
Naam.
kinachoendelea huko duniani ni kwamba sasa watu wana akili lakini sio timamu, na hata ile elimu ambayo wameisoma hawaitumii, kwa sababu kinachofanyika pale ni chuki sasa, ni kukomoana, ni kumalizana, ni kupasuana, ni kuchomana moto. Yaani ndio akili, yani akili ambayo sasa hivi wanayo wale watu wanaouana kule ni akili ya kimpaka.
Sasa Mwanagasia, unajua kinacho mimi siku zote ninakuwa pointi yangu kubwa ipo sehemu moja. Lakini je, ninakuuliza wewe, unafahamu madhara yatokanayo na haya yote yanayofanyika? Yaani iko hivi, walio na akili, wenye ufahamu wote wapo katika dunia moja na wamechanganyikana, yani tumechanganyikiana, tunaishi pamoja, tunashirikiana kwenye nyanja aina mbalimbali na kuweza kumjua mtu kwa macho huwezi kumjua. Hivi tunajua matokeo na madhara na athari ya hiki kinachoendelea, au tunaona kwa sababu okay, wanayefanya wao, hii ni juu yao wao, sisi tunamwamini Mungu, sisi ndio Waafrika bwana, sisi kupona bwana. Hiyo Ukraini, hiyo hapo Palestina, wewe ushawaza kabisa kwamba kwa sababu ya Palestina hapo sio Palestina ni Irani, kwa sababu kuna hapo ni ugomvi ya Uislamu na Ukristo. Na mwangalie Benjamin Netanyahu alivyohutubia bunge la Marekani, yani amekuonyesha kabisa. Mbona huyo Ukraine haienda pale? Hiyo Ukraine ilikuwa ni zuga tu, kwa sababu Urusi asitie mkono kwa Irani, Uislamu wasiende kupigana na Israeli pale. Kwani target hiyo ndio ilivyo? Ina maana hao ndio wanachokifanya. Tutumie akili kubwa na kuuliza, je, tunajua athari ya hiki wanachokisema? Huyu aliyeidhinisha Nord Stream, na leo tumefunuliwa kwamba kumbe Nord Stream 1 na Nord Stream 2 saini imepigwa mwaka 2019 sijui 18. Tumeulizana, watu wameulizana muda mrefu, bomba hizi nani muhusika? Leo mtu anakuja, yani sawa sawa, mimi nimefanya tukio tukae, alafu kesho kutwa ndio nianze kuundia mpango wakati tukio nimelifanya juzi ili isiwe tatizo. Je, tunajua athari na matokeo ya haya yote kwamba aliyoiumba dunia hii huyo analizika? Je, matokeo ya kufanya hivyo tunajua nini kinaendelea, au tukiongea tunaishia tu kama upepo? Ndio nakuuliza ndugu yangu au comrade mwenzangu, kwa uelewa wetu wote.
Mimi nishazungumza siku moja Kama miezi 4 iliyopita
Ndiyo.
nilizungumza mimi nikasema kwamba kwa nini baadhi ya jamii zilifutika na jamii zingine hazikufutika? Kwa nini baadhi ya jamii zikapotea kabisa, tumebaki tu kwenye kumbukumbu? Ni kwa sababu watu walipoacha kuishi na kuufuata ukweli, walipoacha kuishi katika ukweli, kuishi ile ile kiucha Mungu, yani kuishi katika uhalisia, ilifika hatua wakaanza kuishi kwa kuangalia akili zao binafsi, yani ubinafsi ukatapakaa kwenye jamii, na ule umimi na ule usisi kwamba sisi ni bora kuliko wale na wale ni takataka, hawajielewi.
Ndiyo. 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 Wao sawa sawa.
Ndio pale kwa mwanzo sasa wa baadhi ya jamii kuanza kutengenezana matabaka na kuanza kuchukiana, na walivyochukiana wakashindwa kutatua zile changamoto, mwisho wa siku wakaanza kupigana. Na walivyokuwa wanapigana, lengo lao kubwa ni kwamba sisi tuwamalize hawa, hatuwezi kuishi nao, hawa tuwamalize hawa, kwa sababu ya walishindwa kutumia akili zao vizuri kutambua yapi ni mema ya kuishi na yapi sio mema ya kuishi, na ili tuendelee kuishi kwa amani na kwa usalama kabisa tufanye nini na kipi tupaswe kufanya. Wao waliendekeza maslahi yao binafsi, na mwisho wa siku wakaanza kumalizana kidogo kidogo.
Ndiyo.
Wale ambao walionekana wana nguvu waliweza kuwazidi wengine wakawamaliza, na wale wengine walivyomalizwa, wale walioonekana wana nguvu hawakuwa na nguvu milele, na wenyewe pia vile wakaja wakamalizwa. Kwa baadhi ya jamii zikamaliza. Kwa maana ni kwamba kwa hiki kitendo ambacho hivi vita ambavyo vinaendelea duniani kwamba ni mpango ule ule wa zamani, mipango ambayo inapangwa na baadhi ya watu wachache ambao kwamba jamii fulani haifai kuwepo kwa sababu ya moja mbili tatu, sisi ndio tuko special kuliko watu wengine.
Asante Mwandagasya.
Ndio maana unaona hata Israeli wao wamejitanabaisha na kujitambulisha kwamba wao ndio watu special katika hii dunia kuliko mtu mwingine yoyote ile. Yaani wao ndio special, wao ndio kila kitu, mpaka ikafika hatua wanasema kwamba eti Mwisraeli mmoja ni sawa na ni wanajiingiza kwenye matatizo makubwa. Lakini madhara ya vita ni nini? Ni kumalizana.
Asante, nashukuru.
Ni kumalizana.
Niseme jambo kubwa.
Na tunapomalizana sasa, tunapoanza kumalizana sisi kwa sisi, kwa kupasuana, kwa kuchomana kama kuku, kama kinachoendelea huko nchini Ukraine, na kuharibu, maana ni kwamba tunakwenda kuharibu kile kizazi, na tunapoharibu kile kizazi tunakwenda kutengeneza chuki, na tunapotengeneza chuki ya kudumu inageuka kuwa laana.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana ni kwamba laana ya mauaji, laana ya visasi itakuwa inaendelea kututafuna kadri siku inavyozidi kwenda. Hata baada ya vita kuisha bado tutaendelea kutafunana, tutaendelea kuchukiana tu. Wewe ndugu yangu, ukimzaba kofi leo mtu ukamzaba kofi moja baadaye akaja akakuomba msamaha, ule msamaha wako aliokuomba yeye haufuti lile kofi aliyokupiga, isipokuwa ni kwamba utakuwa tu unawaza huyu jamaa kwa nini alinipiga kofi, mama amekuomba msamaha. Manake ni kwamba kwenye upande wa karma tunasema kwamba ukimfanyia mtu ubaya, hata ukimwomba msamaha, fahamu kwamba ule ubaya ipo siku tu utakuja kukurudia na wewe.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa unajifanya una nguvu kipindi wewe una nguvu, umenyanyasa watu, umetesa watu, umepiga watu, umevamia maeneo, umefanya hivi kila aina ya vurugu, sawa?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kipindi una nguvu. Karma itakuja kukukuta kipindi ambacho hauna nguvu, umeshakuisha. Sio, itakuadhibu inavyotakiwa na hakutakuwa na mtu wote wa kukusaidia. Kwa maana ni kwamba tunachokipanda sasa hivi ndicho ambacho tunakikuvuna miaka baadaye, miaka mingi baadaye.
Asante. Mimi niseme jambo kubwa kwako. Yaani ninashukuru sana na Mwenyezi Mungu, nashukuru sana kuweza kunikutanisha na mtu kama wewe ambao una ufahamu mkubwa sana wa ndani ya dunia, ambaye dunia ndivyo inavyo, watu ndivyo walivyo. Mwenyezi Mungu sisi alituumba, lakini katika kutuumba kwetu sisi alituumba tuje kufanya vitu vingine, sisi tumekuja kufanya vitu vingine kabisa.
Ndio.
Lakini kikubwa kinachonisikitisha, nashukuru sana na tumuombe Mwenyezi Mungu sisi tusiwe katika hao watakaye kengeuka na ambaye adhabu ya Mwenyezi Mungu ambaye binadamu wachache wanailazimisha. Pia sio wachache, wamepoteza watu wengi na wamepotea dunia mzima, na huu ulikuwa mpango mkakati ulianza muda mrefu sana. Na ikumbukwe kwamba kama kuna watu wamesema historia katika maisha kwamba hakuna miaka zamani watu wameishi kwa ubabe, utata, sijui nini, ni kweli kabisa, mimi sikatai, wameishi hivyo, lakini ikumbukwe binadamu wa leo wala sio mbabe na utata kama zamani wa kwamba atakutishia tu hivi hivi. Binadamu ana uchawi mkubwa sana ambao umebadilishwa unaitwa sayansi, na kwenye ule uchawi au ile nguvu, baada ya kufanya vitu vikubwa Kama ilivyo kawa Mwenyezi Mungu ametaka nguvu yetu tufanye ambavyo vitusaidie, kwa sababu ndo akili. Tunatafuta kuvumbua vitu, yani si kila mmoja kuna anachotakiwa atafute kukifanya ili arahisishe maisha ya jamii yake, kwa sababu unachoweza kukifanya wewe ulimwenguni kiko wewe, na ndio maana hakuna pengo la wewe na hakuna kama wewe. Ukitoka ni hasara kubwa sana. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu amesema kutoa roho ya mcha Mungu sio kitu ambacho yeye anakipenda, ingawa anaweza kukifanya. Kumbe tafsiri ya kawaida si ilitakiwa tuishi sana huku tukifanya kitu hicho, kwa sababu hakuna anayeweza kufanya kitu chako wewe. Huo upekee wa kweli. Sasa ilitakiwa tushinde kwenye kuvumbua vitu vizuri ambavyo vinaleta matokeo mazuri katika jamii, katika maisha. Ndivyo ambavyo ilitakiwa, hata miongozo ya kidini yote ilitaka hivyo. Na ndio maana wote mitume na manabii wote ukijaribu kuangalia walikuwa wao wanadili na matatizo na kuyaondoa bila kutumia nguvu, ni maneno, hekima kubwa na kusema na Mwenyezi Mungu. Sisi tumetumia nguvu ile vibaya, tunafanya vitu vibaya. Sasa hakuna wakati wa maisha magumu na hatari kwa viumbe hai kama sasa, kwa sababu mfano mzuri, mimi naamini alijawahi kutokea, tumesikia hata historia yake, haijawahi kutokea tatizo kama lilivyotokea la Japani, ule mfano mdogo. Bwana Alexander Lukashenko aliwahi kusema silaha za nyuklia za Urusi zina nguvu zaidi. Sasa kama watu wanaona watu hawa wazungu hawa waliko kule, kama tunaona wanaongea kwa kupambana tu kwamba kama tunavyoona huku machawa, kwa hiyo tunajua wanafanya uchawa. Asanteni sana, yani tuwashukuru sana, lakini mimi sio katika wao, na mimi sio katika ambaye Mwenyezi Mungu amenipa elimu akanipa nusu, mimi amemaliza ujuzi, yani amemaliza kwangu. Ninafahamu kabisa kwamba kumbe madhara tulipokuwapo hii dunia watu wanaweza kuifuta, lakini Mwenyezi Mungu alisema hii haitafutwa, hii haitafutwa, lakini kinachotakiwa kuja kufanyika ni cha ajabu. Ina maana wazungu wanalazimisha kwamba kama hatutafutika wenyewe, basi Mwenyezi Mungu alete ghadhabu yake ili kila mmoja, yani ndio iwe kiama, yani mwisho.
Ngoja Mudiso, ngoja.
Naam, naam.
Mudiso, hivi dunia huwezi kuifuta na hamna mtu anaweza akaifuta dunia.
Ndiyo.
Isipokuwa ni kwamba watu sisi ndio huwa vizazi ndio huwa vinafutika. Na vizazi vinafutika kwa sababu gani? Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu mchungaji Daniel. Vizazi vinafutika kwa sababu ya hapa karibu nimeandika kitabu sijakitoa bado.
Ndiyo.
Inaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa, Damu.
Pesa na damu.
Kwamba
vitu hivyo
madaraka haya ndio wanasababisha watu wasiokuwa na hatia wala 94% ambao wao wanaishi kwa wapo hapo tu, hawajui kinachoendelea duniani. Anaambiwa nenda jeshi, nenda vitani, anaenda kufia kule kama kuku wa kienyeji ama kama kuku wa kisasa. Hoja yangu ni nini? Kwa sababu kuna laana ya kuuana, kuna laana ya kuchukiana, kuna laana ya kutendana, laana ya udhurumati, rushwa, yani kupotezana.
Ndio hali vipi?
Unajua imefika hatua kwamba sasa kinachoendelea, nilikuwa nawaambia watu kwamba kinachoendelea Ukraine, ile nimegundua kwamba ile ni karma, kwamba wale mambo Urusi kapigana vita miaka mingi sana, miaka mingi sana, pia na vita miaka mingi sana. Kama ulinisikiza kuna sehemu naongea na pia vile vile vita ambavyo Urusi kapigana miaka mingi sana, sio kwamba yeye alikuwa ni sahihi zaidi, hapana.
Ndio.
Yeye mwenyewe pia hakuwa sahihi. Baadhi ya maeneo mengi tu, kwa sababu alikuwa anapigania haki yake, na sehemu zingine alikuwa anapigana kwa sababu ya ubabe, kuonyesha umwamba, mimi ndo mkubwa hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Sasa ile laana ya miaka ya 600, miaka 1223, 1237, Urusi anapigana vita, laana ile bado iko pale. Ndio maana tena Mungu amekuja tena, kwa maana tena mmoja tena sasa hivi tunavyozungumza tena hivi, Urusi yuko vitani tena. Urusi hata acha kupigana vita sababu alianza kwa vita. Sio, unaelewa? Alianza kwa nini? Kwa vita. Kwa hiyo yeye Urusi kila baada ya kipindi fulani ni vita.
Vita
Kila baada ya kipindi fulani ni vita. Kila baada ya kipindi fulani ni vita. Yaani yeye ni mtu wa vita hivyo. Umeelewa? Yeye ni mtu wa vita kila kukicha. Yaani ukimchokoza kidogo tayari ni vita.
kukicha.
Ukivita tayari ni vita. Wao ni watu wa vita. Lengo kubwa ni nini? Kwa sababu mpaka pale ambapo watapokuja kujifunza kwamba vita ni vibaya. Watapokuja kujifunza kwamba vita ni vibaya, kwamba vita havifai, kwamba kuuana sio kuzuri. Unanisikia Mudiso? Yaani kwamba Karma inakwambia hivi kwamba historia na tabia ya kujirudia rudia, na historia itaendelea kujirudia mpaka pale nyinyi viumbe, nyinyi watu mtakapojifunza kupitia historia.
Ninakusikia vizuri na ninakuelewa vizuri.
Kwa hiyo wataendelea kupambana na kumalizana mpaka pale ambapo lengo litakapokuwa limetimia. Lengo litakuwa limetimia na watakuja kupata akili kwamba jamani, sasa hapa inatosha. Hapa sasa hii saa inatosha. Sio, umeelewa? Na watu waliokufa sasa hivi ni zaidi ya watu waliokufa kipindi cha Nagasaki na Hiroshima.
Ndiyo.
Umeona? Ni zaidi. Umeona? Kwa sababu sasa hivi Mashariki ya Kati kila siku 10, 20, 50, 10, 20, 50. Ukienda mashariki mwa Kongo hivi ninavyozungumza 10, 20, 50, 10, 20, 50. Ukienda Sudani 10, 20, 50, 10, 20, 50 kila kukicha. Achana na hawa ambao